Naam, kwingineko ni kwamba mvutano wa kisiasa umechacha kwenye kaunti ya Homa Bay baada ya viongozi wa Linda Mwananchi kumtaka Gavana Gladys Wanga pamoja na baadhi ya maafisa usalama kujiuzulu kufuatia kuzuiwa kwa mkutano wao wa kisiasa katika kaunti hiyo Jumapili. Linda Mwananchi inamtuhumu Gavana Wanga kwa kutumia ushawishi wake kuzima sauti ya upinzani, huku ikitaka pia uwajibikaji kutoka kwa maafisa waliohusika katika usalama wa mkutano huo. Hatua hiyo sasa imezidisha mvutano ndani ya ODM, huku makundi ya simu yakipigania ushawishi katika ngome hiyo kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027.
We demand for the immediate arrest and prosecution of Gladys Wanga and George Peter Opondo Kaluma. These individuals are on record making inflammatory, insightful statements profiling and calling for the attacks on the Linda Mwananchi team and our members.
And I'm aware there's a team of police officers who have been sent to arrest in the manner they arrested some of our young people when Edwin Sifuna and I attended a church in Kisumu. They want to arrest some of our cadres, some of our supporters, particularly one gentleman by the name Oliver, better known as Oliveti. And they are carrying with them an A47 gun to try and plant on him, which is not the first time they have tried to do so.
Vurugu za kisiasa zilizoshuhudiwa huko Homa Bay siku ya Jumapili.